Halo. Niko kwenye foleni nasogea mizani. Nisikilize wewe. Ukitaka ujue magari hayana thamani pita njia ya Tandale.
Mimi nakwambia.
KESI ISHAKUA NGUMU huko.
Ya nini?
Yaani kama mganga anaambia nikamuonyeshe kaburi la zeru zeru, sidhani kama tunaelewana. Nisikilize mzee mwenzangu. Tabu ya msituni haijuae nyani, mvua yake jua lake.
Hujajua wewe?
Nataka nikwambie kuhusu ma legend leo. Kuna mtu anaitwa Tenge Waziri na mwenzie huyo Hussein Sakai, mkubwa wa kazi. Hapo nazungumzia Impeccable.
Wananijua.
Ni marafiki ambao wamejuana zaidi ya miaka 15. Kiufupi wanapendana kama Luiza Mbutu na Tonga Pepeta. Kampuni ya Impeccable inaanzishwa, wao ndio waasisi. Kampuni imeanza ina gari mbili, Scania Topliner nyekundu na nyeupe, zote 124. We sasa hivi mdogo wetu umejipata, unaanza kuleta dharau. Hussein Sakai na mwenzie huyu Tenge Waziri wakongwe kitambo kwenye kampuni. Watoto wote waliokuja wamewakuta. Sasa au vijana unaambiwa kwanza wameingia, huyu Waziri Tenge na pamoja na mwenzie wameingia pale videvu vyeupe, havina kitu. Ndevu zimeotea ofisini Impeccable. Fanya mchezo nini? Katika madereva mimi wananivutia wao. Kwanza watulivu kazini, hawana mambo mengi. Wakitoka wametoka. Na ukiona mpaka kakukunjia ujue umefanya sababu. Sio watu wa kukunja kabisa kama mimi jinsi nilivyo. Kwanza huyo waziri unaambiwa ananikosha. Muda mwingi unaambiwa kalia kanzu ametengeneza namna fulani hivi. Muda wote akiwa anaendesha gari kama yuko masjid anavuta uladi kwenye kibi ni kala kanzu unaambiwa. Ana mbwembwe. Rajulul ajuzul ahraki, mtu wa tabia njema. Anapotembea muda wote anamtaja Mwenyezi Mungu. Si unajua Mwenyezi Mungu ana majina 99. Waarabu wanasema tisa tisuna asmaa, yani Mwenyezi Mungu ana majina 99. Kazi yake kuvuta. Mimi mwenyewe hapa na kazi ya kusikilizaga dawa. Yaani naendesha gari huku nasikiliza dawa. Na dawa bidawa tiljahiria kwa ajili ya watu wajinga. Ukiwemo kama wewe ninayekuchana saizi hapa. Kampuni ndugu zetu imewaelewa. Kwanza ukiingia pale Impeccable pana masanamu yao yametengenezwa. Japo nyewe hamuonagi, mie ninayaona ninaingiaga pale. Watoto wadogo unaambiwa wamekuja juzi wanaanza kupiga piga kelele au wakongwe. Nasikia tena washaya bananga huko ndugu zetu. Walikuwa wanaingia si ndo nani huko, kufika njiani wamekutana washenzi, watoto wanakata wakate pipe. Hao wale jamaa wanajua kupiga kishenzi. Au nilokutajia hapo Hussein na mwenzao wanajua kupiga kishenzi. Wezi nasikia wanakata kate pipe washushe mali. Unaambiwa taa kwenye mila wamewaona. Wakasema watoto hawatoki. Unaambiwa ile chuma ilipigwa taa, chuma ikalala namna hii, mlango ulitaka ufunguke, watu wakaurudisha. To watoto wakanasa, unaambiwa wamegongeka kishenzi wale watoto. Uangalii mara mbili nyuso, unaambiwa ile zimefunga kwa sababu wa jamaa wale silaju la ajuzu la watu wa tabia njema ninavyokuambia. Wamegongeka kishenzi watoto ninavyokuambia. Kidogo ndo na polisi wameingia pale wamewashikilia, wako kituoni. Nikasema nikupigie simu mtume chochote kitu nipate kumtoa. Kama mkubwa Sakai, mkubwa kazi Impeccable pamoja na mwenzie Waziri Tengwe. Hao wakongwe kazini. Sasa inakuwa fezea kana wakongwe wako ndani. Kampuni leo watoto wanaweza wakajiongelesha pembeni. Oh, wale wanajifanya malejendari kwenye kampuni Nyonzo Mvule. Sasa sikiliza, tumeni hela kabisa. Mimi nijichange hizo namna gani tumtoe Waziri Tenge, Tenge Waziri huyu, Tenge Waziri na mwenzie bwana Hussein Sakai. Wakongwe kazini hao, wakongwe wa kazi. Tuma kwenye namba hii hapa. Hakuna shida, au kampuni inaelewa. We kampuni inaanza rafiki yangu ina gari mbili. Top line unaambiwa Scania 124 nyekundu na nyeupe. Ndio anaingia kazini pale. Kampuni changa kabisa. Mpaka leo wamedumu kama Luinza Butu na Tonga Pepeta. Mbutu mpaka leo Tonga Pepeta. Tuma kwenye namba jina utaona Galambula Kweche hapo. Kwenye namba jina Galambula Kweche. Hakuna shida. Na mwingine pesa ukitaka uipate lazima utaje malejendari. Usinisakana mwenzie Tenge kitambo miaka 15 wanajuana. Wewe tusogea miaka 15 watu wanajuana. Kampuni ndio inaanza mbichi. Yaani kampuni ndio kwanza inaanza, watu wanakaa chini, hamna hata mabenchi. Kwanza ile kampuni kabla kwanza hizo 124 si nini top line zenye nyekundu si na nyeupe. Wale walikuwa na vikeli. Yaani kampuni ya malori afu wana vikeli. Wakongwe kazini wale jamaa.